Unajua watu ambacho kitu wasichokijua, sisi tumetofautiana sisi wapenzi wa mpira hususan tunaopenda klabu ya Simba. Wanasema kuna mashabiki wale oya oya, alafu kuna wapenzi wa Simba, alafu sasa hivi tumeingiliwa na kitu kimoja, kuna machawa wa Simba wapo. Yaani hao machawa hata hiki ninachokiongea mimi utakuta mwisho wa siku anakupigia simu, kwani unaongea kama hivyo? We kama nani? Sijui na nini? Unaelewa?
Chana rekodi tu yako.
Unaelewa? Sijui na nini? Unaelewa? Kwa hiyo unakuta ambayo yani watu wameshajimilikisha uchawa fulani kwamba wapo karibu na viongozi kwa sababu wakisafiri wanapata 2000, wanapata 3000, wanapata nini. Kwa hiyo wanaona maisha yao ni tayari, wameshatengeneza ni njia zao fulani vile za maisha vile. Lakini mtu kama mimi NYAMI Simba, mimi siitegemei Simba kuendesha maisha. Unaelewa? Mimi Simba ni pati ya maisha yangu. Yaani maisha yangu mimi nimeagawa nusu kwa sababu ya Simba, nusu kwa ajili ya familia yangu na vitu vingine. Kwa hiyo unakuta vitu ambavyo ninavyovifanya au ninavyozungumza, ninazungumza vitu ambavyo ninavyovijua. Unaona? Na mimi hata mtu akiniambia kwa nini unazungumza hivi, kuna baadhi ya watu hawawezi wakapata vitu ambavyo mimi ninavyozungumza kwa sababu hawavielewi. Unaona? Ila wazee kuna watu wanaoelewa, wanajua da, huyu kijana huyu ana vitu vingi sana, huyu kijana ana vitu vingi. Sio kwamba nina vitu vingi, kuna mimi nasemaje, kuna watu ambao watu wakubwa, unaelewa eh? Wako ndani ya Simba viongozi, kuna wazee wangu, kuna mablaza zangu, kuna nini. Unaelewa, wako pale, unaelewa. Sisi wengine klabu ya Simba hatujaipenda kwamba tumeamka tu na kuipenda. Sisi imetoka kwenye familia. Unaona eh? Yaani mimi babu yangu Simba, baba yangu Simba. Unaona eh? Kwa hiyo unafuatia mimi Simba. Unaona eh? Kwa hiyo Simba mimi ni sehemu ya maisha yangu. Unaona? Tunaumia kwa kile kitu kinachotokea ndani ya klabu sasa hivi. Tunapakwa mafuta kwa mgongo wa chupa kwamba klabu ina pesa, lakini ukiangalia usajili ni mbovu. Unaelewa? Tunashindwa kuchukua wachezaji wa maana wakuja kuisaidia klabu. Kwa nini? Na kati ukikumbuka miaka 5, 6, 7 iliyopita nyuma, miaka 10 iliyopita nyuma, unaelewa? Kuna kundi moja wanajiita Friend of Simba. Unaelewa? Ambao wako wakina Mzee Magoli, wako wakina Mzee Hansi, wako wakina Mlamng'ambi. Wapo. Walifanya vitu vikubwa, walisajili wachezaji kwa hela zao mifukoni binafsi na kati timu na ikawa vizuri kabisa. Unaelewa? Tofauti na sasa hivi timu ina mtu ambaye tunamtegemea Bwana Mohamed, lakini timu bado inasuasua. Unaona? Kaja kauza wachezaji wawili kwa mpigo. Unaona? Timu ikayumba sana. Unaona? Tukategemea atakuja kureplace kwa wachezaji wazuri, ikawa hakuna kitu. Unaona? Leo hii mambo ya kubipio, mara anataka kukaa kwenye klabu, anataka kuondoka, anataka, yameanza muda mrefu, watu bado wanashikilia, wanashikilia, wanashikilia. Ifike kipindi klabu ya Simba na imani kabisa ni klabu kubwa. Hata hii bilioni 20 aliyoweka yeye ni makubaliano aliyokubaliana na wazee wetu pale na viongozi wetu wa Simba. Ni pesa ndogo sana kwa klabu ya Simba. Japo ukisema kwamba thamani klabu ilikuwa haina thamani hiyo, lakini hii klabu ina fan base, yani ina rasilimali watu ambao wao rasilimali watu leo hii mimi ninavyokuambia unaweza ukachukua kitu hapa, kwa mfano hata hizi jezi zetu, sawa, zikamwagwa pale, bwana, jezi za Simba hizi hapa hizi, watu wananunua, unaelewa? Mwekezaji anapata pesa, unaelewa? Mdhamini anapata pesa. Klabu hii iko kila sehemu. Unaona jinsi gani mtu, mimi naishi Tanzania, navaa jezi yenye nembo hapa ya mdhamini mkuu ambaye ni MBet, lakini mtu hii jezi inatoka naye mpaka nje ya Afrika na itangaza hii kampuni. Unaelewa, watu wanavaa jezi mpaka nje ya Tanzania, nje ya Afrika kabisa, Ulaya wapi. Kwa hiyo ni klabu kubwa sana. Unaelewa? Mimi sioni kwamba mantiki kwamba Mo kusema kwamba eti anashindwa kuwekeza hiyo bilioni 20 ni hela ndogo sana kwake. Unaelewa? Kama alikubaliana na viongozi, na imani kabisa kuna matakwa ambao walikubaliana na hawa viongozi wa Simba, viongozi wa Simba hawajatekeleza, ndio maana bwana amekuwa mzito kwenye hii klabu kufanya vitu vikubwa zaidi. Swala la miundombinu ya ujenzi wa uwanja ni swala ambalo kwa kweli lilikuwa ni kipaumbele cha kwanza, lakini sasa hivi linafanyika, unaona kabisa linafanyika kwa kusuasua. Mimi niseme kitu kimoja, Simba tuna matatizo, tuna matatizo sana sana sana. Simba leo sio ya kunyang'anywa basi na mdhamini. Unaona, kwa nini tunanyang'anywa basi? Nani kaviongea? Kuna kiongozi wote wa Simba katoka mbele? Toka mechi ambayo tunacheza hapa kwa Mkapa tulikuwa tunacheza na nani? Wachezaji walikuja na Costa na Ruvu na nani ile mechi? Mechi ya mwisho tunacheza hapa. Achana na hii ya jana, mechi tulicheza ya mwisho tunacheza kwa Mkapa ambaye timu ndio ikasafiri ikaanza kwenda mkoani. Tulicheza hapa mechi ya mwisho tulishinda goli ngapi ile mechi? Tulicheza na Ruvu sio na nani ile mechi? Wachezaji walikuja na Costa hapa. Kitu kama Ruvu JKT, Ruvu. Kitu kama Ruvu tulicheza nao hapa. Unaelewa? Wachezaji walikuja na Costa pale. Unaelewa? Sasa unajiuliza timu kubwa kama Simba bado tunaungaunga maisha kweli?
Lakini ukizungumza kama hivi ninavyozungumza mimi NYAMI SIMBA, watu wanakuambia unaifezesha klabu. Sio unaifezesha, tunazungumza ili viongozi wajue kwamba sisi tunazungumza hiki kitu, hatutaki kiwe hivyo. Unaelewa? Na mimi nikwambie kitu kimoja. Alijisemea ndugu yangu Mzalamu, na mimi niongee leo. Kama uwezekano wa Manzuki haupo wa kumleta Simba, waanze kutuambia mapema. Sisi akaunti ya Simba NMB tunayo. Sawa? Tutachangishana pesa za kumchukua yule mchezaji na kumleta hapa. Unaelewa? Tunaweza. Simba ina matajiri, Simba ina watu. Unaelewa? Simba ina watu wanaoipenda kutoka moyoni. Unaona? Wewe unafikiri mimi leo NYAMI SIMBA ningekuwa na uwezo? Unaelewa? Huyo mchezaji Manzuki si ningemfuata mwenyewe tu, ningemlipia hela, ningemwambia njoo hapa. Unaelewa? Lakini sina uwezo. Nazungumza. Unaelewa kwamba jamani, kwa nini kinashindikana hiki kitu? Kwa nini kinashindikana? Juzi nimeona picha, kuna baadhi ya mtu mmoja upande wa pili kapiga piga naye, sijui kazi post post nini. Wale wenzetu wanachokifanya, sawa, usajili wao wanatuangalia sisi. Unaelewa? Wanaangalia Simba sehemu anayotaka kusajili lazima iwe sehemu nzuri. Na ndio maana ukiona usajili Simba kiutaja tu kwamba ikitaja hata tetesi kwamba kuna mchezaji anatakiwa na Simba, vilabu vingi Afrika vitamfuata huyo mchezaji. Nikupe mfano Mpole. Mpole Simba tulikuwa tunamhitaji kweli, lakini yeye mwenyewe ujeuri wake kwamba dau aliyotajiwa na Simba akataka kulisikilizia, akatajiwa dau na Azam, akawa analisikilizia, akataka kulisikilizia dau la Yanga, lakini Yanga hawakumpelekea ofa yoyote. Mwisho wa siku afeli maisha yule pale. Unaona? Kwa hiyo mchezaji yoyote anayotakiwa na Simba ndani ya nchi hii ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, timu zingine zote unazojua wewe kubwa lazima ziende ziangalie, kwa sababu wanajua Simba hawafanyagi mistake kwenye usajili. Sijui unanielewa ninachokwambia. Kwa hiyo inafika kipindi tusio watu wa kuongea ongea, si inabidi tuwe watu wa vitendo. Tuliongea kwa Adebayo, kiongozi mkubwa kabisa, akasema lazima tuvunje sio kibubu benki tufanye nini? Tumemkosa, akachukuliwa na Berkane. Unaelewa? Tukamwongelea Manzuki, tukamkosa akaenda zake China. Unaona? Oh, Miquissone haiwezekani, tutamrudisha tu kwa sababu mkataba wetu na sisi na wale jamaa, lazima mkataba wao yule jamaa akitaka kuwa kimshindwa anarudi kwetu. Kachukuliwa sio na Abu Dhabi sijui uko nani. Umeelewa sijui ni kitu ninachokwambia? Kwamba Simba ni jicho ambalo hata timu kubwa unazoziona wewe za Afrika kubwa pia zinaangalia kwamba wakiangalia kwamba huu usajili kweli Simba anautaka, watu wanautolea macho na watu wanakuja kwa sababu wanajua kabisa Simba haina hela. Unaelewa? Watu wanakuja wanapandia dau wanamchukua mchezaji. Kwa hiyo sasa hivi mimi niwaase viongozi waache kuongea, tufanye vitendo. Unaelewa? Lakini taarifa ambazo nilizokuwa nazo mpaka dakika hii sijajua huu mvurugano, lakini taarifa nilizokuwa nazo, Manzuki ni mchezaji wa Simba, tunamsubiria dirisha dogo tu lifunguliwe na atangazwe. Hizo ndo taarifa ambazo zipo rasmi na hizo ziko hazina kificho. Sasa kwa huu mvurugano ambao unaotokea tokea sasa hivi, unajua hata wachezaji wenyewe tunawakatisha tamaa. Unaelewa? Yaani mchezaji yule Chama yule anakaa anacheza mpira nini, anasikia bwana kuna barua ya CEO sio kajitoa. Wao wanasikia sijui Mo ana bipu bipu sio anataka kuondoka. Yaani mchezaji mwenyewe anakuwa na kinyongo, inakuwaje? Mbona kama yani sawa sana, yani huko kwenye kampuni unafanya kazi afu unasikia bwana bosi labda akapata matatizo fulani au bosi, yani unaanza kunyong'onyea, kweli hapa kuna stake zangu muhimu kweli nitazipata hapa au sijui kuna vitu kama hivi na hivi, unaelewa? Japo kwamba unajua kuna vitu vingine watu hawataki kuviongea, japo wanasema kwamba CEO alikuwa na kisirani sana na wachezaji kwa sababu wachezaji walihitaji mkutano na CEO hakukubaliana na huo mkutano, yani hakutoa appointment ya huo mkutano. Unaona, japo wachezaji kuomba. Sasa sijui ni vitu ambavyo vinazungumzwa, unaelewa, ni vya ndani sana hivyo vitu. Bana, sasa kuna vitu vingine mimi vya ndani ninavyovijua nikizungumza utaanza inakuaje inakuaje. Unaelewa? Na vingine kwanza sio vizuri kuvizungumza kwa sababu hata watu walioniambia wataziona, kwa sababu hizi media zenu zinatembea sana, wataviona, watasema da, wewe mbona tunakuambia vitu vya msingi afu vingine mbona vizungumzia hivi na kwa sio vizuri. Na kwa mimi niseme tu Simba tuna matatizo kweli. Basi la Simba limechukuliwa na mdhamini anaitwa African Carrier, sio African Carrier, kitu kama hicho. Kuna baadhi ya makubaliano ya kiudhamini hayajafanyika, yule bwana kazuia lile basi. Hizi ni taarifa ambazo za ndani ni za ukweli. Kwa hiyo usishangae Simba wanatembea na Costa. Unaelewa? Ni kweli kabisa kwamba kuna taarifa ambazo za CEO kujitoa, na ni kweli kabisa kuna taarifa za Bwana Mo kuuza asilimia zake 49 na kubaki kama kuwa mwanachama wa Simba.
Kwa hiyo kwa hizi taarifa za Simba kunyang'anywa basi, taarifa za Mo kuuza hisa zake na taarifa za CEO kujiuzulu, wewe kama mwanachama wa klabu ya Simba wa muda mrefu sana, ushauri wako ni nini kwa viongozi ambao wapo waliokuwa juu hapo katika kuiweka sawa ya mambo yote?
Ushauri wangu mimi kwa muda uliofika sasa hivi ni jipu ambalo hata usipolitumbua litapasuka. Unaelewa eh? Sasa hivi likofika viongozi wale tuliowapa udhamini pale wa Simba Pale yuko mzee Magoli, yuko mzee Try Again, yuko bwana Mlamngambi, yuko pale, wako wakina mzee Kisiwa, wako pale. Imefika kipindi wasikae kimya, waongee kwa sisi wanachama wao kwamba kuna tatizo gani. Japo najua ile ni taasisi kubwa, ni ngumu kwa wao kuongea, labda wanaona kama watatoa mshtuko fulani, lakini ni bora kuzungumza watu kama kuumia au kushtuka, tushtuke mapema kuliko kitakachokuja kutokea, kwa sababu wanamjua Mo. Mo ni mwenda wazimu. Yaani Mo anaweza sasa hivi tu akakaa zake yuko Dubai, yuko wapi, akajirekodi clip tu akaiachia kwamba mimi nimeshajitoa hivi na hivi, wanakuwa nini sasa kinachotokea? Lakini bora wao wangeanza kutuandaa mapema kisaikolojia kwamba bwana mwekezaji ana matakwa yake fulani anayahitaji, kwa hiyo ndio maana tumeamua kwamba labda kumkubalia matakwa yake anayotaka ya kukaa pembeni au kuna hivi kuliko kukaa kimya. Unaelewa? Kama lilikuwa takwa la Simba CEO kutoka au kwa kikatiba, labda tuseme CEO anapisha kwa sababu ya uchaguzi unaokuja, ni katiba iko hivyo, ni sheria iko hivyo, wangelizungumza mapema. Unaona? Lakini kwa nini imetokea ghafla? Ni kitu ambacho hata wao wenyewe pengine hata baadhi ya viongozi wameshtukia tu kuona ile barua inatoka. Unaelewa? Wameshtukia tu hawajui. Kwa hiyo unaona ni vitu ambavyo, na usishangae kwa yule mwanamke labda alikaa, alichunguza, akafanya hivi, akafanya hivi, akaona hapa ni njia sahihi ya kujiuzuru, akajiuzuru. Na usishangae baadaye tena zikatoka taarifa kwamba Babla amerudi kwenye nafasi yake.
Kuna mwezi mmoja ameutoa.
Ehe, amerudi kwenye nafasi yake. Sasa ukisikia amerudi kwenye nafasi yake ujue ni nini kimetokea. Kwamba wale viongozi wameenda tena ile kupiga magoti na kumnyenyekea, hamna bwana, baki bwana, usiondoke, usifanye hivi, sisi ndo tunakutegemea wewe mama yetu, si na nini na nini na nini na nini. Sasa yule akiangalia watu wazima wanampigia magoti, wanamnyenyekea nini, akiangalia kisa tu elimu au uwezo fulani, anaona ngoja mimi nibaki niendelee. Unaona eh? Usishangae kutokea kitu kama hicho. Lakini imefika kipindi mimi ninachosema alichokifanya Babla yuko sahihi, na ifike kipindi bodi ambayo ya Simba na bodi ya Mo na wale wazee ambao tuliowaweka pale kwenye ile klabu.